Sawa, ni asubuhi tena nyingine kutoka hapa maeneo ya Mji Mwema Kigamboni. Kama kawaida ni meza ya magazeti, tunazungumzia mambo yalojili katika magazeti, haswa haswa magazeti ya leo. Ili gazeti la Mwanaspoti lina taarifa inasema Mayele apewa dozi za usiku, Mtunisia afichua kila kitu, Julio aliamsha mapema. Ni kama kawaida ni swala kuelekea mechi kati ya Namungo na Yanga ambayo itaenda kuchezeka kesho majira ya saa 1 za usiku. Wanasema striker wao Fiston Mayele tayari ashapewa dozi za usiku. Pia kuna taarifa nyingine katika gazeti ile Mwanaspoti inasema moto wa Simba waitisha Orlando, Kapombe Bwalya wanakazi special South. Hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimejili leo katika magazeti. Hilo special hilo ni gazeti la Mwananchi. Pembeni yangu ni wadau hawapa wakiendelea kuangalia magazeti. Ngoja nianze hapa na mnyama. Habari yako?
Ah, salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Da, fresh fresh sana.
Naona umevaa mnyama bila wasiwasi.
Hii ndio style yangu.
Ushindi upo?
Ushindi upo kama kawaida. Upo kama kawaida.
Jumapili.
Sisi kama hiyo ndio kazi yetu.
Kazi yenu.
Kwa sababu tumetumwa na nchi kufanya kazi ya nchi.
Kwa hiyo nyinyi mnajinadi kwamba mnaiwakilisha nchi.
Sisi nini muonekano ulivyo? Mwana sisi tuna bendera ya nchi, tunaitembeza, tuepeshe bendera ya nchi vilivyo.
Wananchi
Wananchi wao wataendelea kuangalia watoto nyumbani tu.
unasema?
Wao wataendelea kuangalia watoto nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanaume unatoka enda kutafuta, wengine wanabakia kuangalia watoto nyumbani wasiungue na moto, wakoge, wafanye nini. Sisi tuache tukatafute kwanza heshima ya nchi.
Msimu ujao na wao watakuwepo kimataifa.
Kuwepo si tatizo, tatizo kufika hatua niliyofikia mimi.
Lakini si wanasema kwamba nyie mmefika figisu nini mara mnabebwa nyumbani.
Unajua siku zote bwana, kwanza kubebwa ni raha. Umeona? Hata mtoto ukimweka chini bwana, usipombeba atapiga kelele mpaka umbebe. Umeelewa? Wanaosema nabebwa bwana, sisi tunasema tunashukuru kwa kubebwa kwa sababu kubebwa ni raha. Umeelewa? Lakini kiufupi kila mwenye macho na mwenye masikio anaiona Simba anafanya nini kimataifa. Na ukiangalia katika kiubora Simba kwa bara la Afrika, umeona Simba ipo juu kuliko hata Orlando Pirates.
Kwa hiyo unajinasibu kwamba nyinyi mpo juu kuliko Orlando.
Tuko juu kuliko Orlando, umeona? Kweli kabisa. Ukiweza angalia mitandao utaona Orlando wana jina kubwa, lakini kiubora sisi tuko bora zaidi.
Sio kwamba wao hapa walicheza walitumia tu mbinu, mkienda kwao wakuonesheni mpira zaidi.
Hapana, mashindano haya hii ni hatua ya robo finali. Robo finali haihitaji kwa hiyo tuwe mbinu wetu ndio tuwe sare hapa ni nyumbani maliza. Watu watakobeza mapema. Umeona?
Kwa hiyo uhakika wa ushindi ukoje labda Jumapili?
Mimi ushindi nasema una asilimia kubwa ushindi nitapata kwa sababu mimi timu yangu naiamini, ina wachezaji wana uzoefu na mashindano haya.
Shabiki gani wewe?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga. Mnacheza kesho.
Unashinda kesho eh.
Ushindi upo?
Na uhakika ninao.
Kweli?
Nashinda hata tatu nashinda.
Wewe una uhakika?
Mia kwa mia.
Nani ana shida kesho?
Maye.
Mayele. Mayele peke yake.
Na wengine kina Fito Saido, Fitoto au Fitoto.
Saido, Fei, Aucho. Hamuogopi Simba?
Ah, mwogope nani bwana, mtoto mdogo sana yule.
Wanakuwaje mtoto mdogo Simba? Mtani.
Ah, yule mtoto mdogo sana yule.
Mtoto mdogo. Kwa hiyo una uhakika kabisa kesho ushindi upo na Namungo.
Nashinda kabisa.
Unashinda.
Mia kwa mia tunashinda kabisa.
Mnatetema kama kawaida.
Ah, kama kawaida yetu tunashinda tu.
Kunakuwa na hizi tetesi kwamba Yanga wanasajili, lakini japo hawajaweka wazi wenyewe, lakini inasemekana wanasajili, wanajiandaa kimataifa. Hizi taarifa nyinyi mashabiki kwanza mnazipokeaje?
Taarifa tunazipokea vizuri kwa sababu lengo la Yanga na wananchi ni kufanya vizuri kimataifa na sisi kama wanavyofanya vizuri wenzetu.
Kwa hiyo mnakubali kwamba mtani anafanya vizuri kimataifa.
Mtani anafanya vizuri ila sema sasa unajua ukiangalia na wanafanya vizuri sawa, lakini kwa hatua hii waliofikia naona ndo kama ndo mwisho wao.
Umemsikia alichokisema?
Nimemsikia, lakini hiyo swala kusema hapa ndo mwisho wao kuanza leo. Umeona? Wameanza toka tuko kwenye makundi, wamesema nyinyi hapa ndo mwisho wenu, ndo mwisho wenu, ndo mwisho wenu. Wanakuta niko robo. Sasa je, wakinikuta niko nusu, maana yake itakuwaje?
Orlando Pirates.
Hayo ni maneno kwa sababu sisi tushazoea. Huko wanakwenda ugenini. Tatizo ushindi waliopata hapa nyumbani, ushindi ni finyu. Ushindi wa goli moja afu uko nyumbani kwako unashinda goli moja afu unaenda ugenini. Ugenini kule wao yani ushindi ni mchate bora hata wangeshinda goli 3-0. Lakini 1-0, yani na uhakika kabisa Simba huko anaenda kufungwa sio chini ya goli 2.
Shabiki.
Mimi kwanza sio shabiki, mimi kama ni mwanachama kabisa wa Simba Sports Club, timu kubwa Afrika Mashariki.
Unasema?
Timu kubwa Afrika Mashariki.
Una uhakika gani?
Wewe uone, wewe si mwandishi wa habari.
Ndio.
Wewe uone kinachofanywa na Simba hapa Afrika Mashariki.
Mbona watu wanasema kwamba si
Toka mwaka 74, mimi na mwaka mmoja Simba imefanya vitu vikubwa mpaka leo hii. Yaani kuipenda Simba la duniani. Yaani Mungu huyu kama kuwa Muislamu na kuwa Simba kuna kitu cha raha kama hiko.
sasa huyu mwenzio vipi ana mwananchi unamwambiaje?
Ajitahidi na yeye asajili wachezaji wazuri ili mwakani na yeye afanye kama tunayofanya sisi haya.
Ukimaliza na Orlando unakuja kukutana na mtani.
Kwanza kukutana na Orlando naingia nusu finali na kuja kukutana na Yanga na mchapa goli 2-0. Tunaenda kuangalia mbele hapo mwisho wa siku.
Unajinasibu vipi? Mbona umerahisisha mambo? Mara nusu fainali
Sijarahisisha, si ndo mpira. Mimi kunaenda naingia nusu finali.
alafu ukija mtani unampiga 2 bila.
Hapa 2-0, biashara imeisha, tunaangalia hapo ya mbele. Hapa kiteleza tena huko ubingwa unarudi tena Msimbazi.
Sawa, hao walikuwa ni wadau wa kama kawaida meza ya magazeti inayokujia kila siku za asubuhi. Ni hapa kutoka katika maeneo ya Mji Mwema Kigamboni. Sisi J&R Mtita TV tunasema shukran, hatuna la ziada. Tukutane tena kesho katika meza ya magazeti. Mimi ni Furaha Chabruma, nyuma ya kamera ni director Tony Mark. Kwaheri.